Niwaombe sana wananchi, swala la kuhakikisha kwamba moto tunaudhibiti ni swala la kufa na kupona. Yaani haina tofauti, ni kwa vile mnaona miti inaungua, haina tofauti na umevuna mahindi umeweka kwenye ghala unangoja kuuza, alafu mtu anakuja anatia kiberiti. Haina tofauti. Chakula ulichokusanya umekifanyia nguvu, mtu anatia kiberiti. Halafu anasema anajua kalikuwa kama mama kazee tu kanatembea na mkongojo hivi kamchoma moto. Kwa hiyo hakuna cha kukafanya. Na kesho moto tena, na kesho moto tena, na kesho tunazidi kuwa maskini kwa sababu ya jambo ambalo liko ndani ya uwezo wetu. Kwa ndugu zangu, mimi niwaombe sana kupitia viongozi, swala la moto tulione ni swala la kuhakikisha kwamba moto hautokei maeneo yetu, kwenye mashamba yetu. Kila mwaka ukipiga hesabu tunazidi kurudi nyuma kwa sababu tunapoteza miti yetu kwenye hatua mbalimbali kwa sababu ya kitu kinaitwa moto. Lakini ndugu zangu, niwaambie ukweli, tusitegemee atakuja mtu kutoka mbali kudhibiti moto, sababu tunaochoma ni sisi wenyewe. Kwa ina maana udhibiti unatakiwa uanzie na sisi wenyewe. Kwa hesabu za mwaka jana tu, Njombe tumepoteza zaidi ya bilioni 400. Njombe pekee bilioni 400 kutokana na misitu iliyochomwa. Jambo hili ni jambo zito, ni jambo kubwa. Kwa hiyo kama kuna changamoto nataka nishughulike nayo kwa nguvu zote, ni swala la misitu. Sasa hatuwezi kuongeza thamani, mimi nakwenda kwenye mtazamo wa kuongeza thamani. Hatuwezi kuongeza thamani kama hata misitu iliyopo tunachoma moto au tunafanya uzembe, misitu inaungua.